Ya ni sehemu ya 9 niliishia pale ya sehemu ambayo sisi tumefungiwa ndani na wale maharamia baada ya kuona meli ya Kifaransa ya kivita inatukaribia sisi, inatusogelea, inatufuata. Naona ilikuwa inatufuata. Na wakati huo huo niliwagusia kidogo kwamba wazazi wetu walikuwa wameshapata taarifa kuna nchi kavu, wameshapata taarifa kwamba na hii meli ambayo sisi tulikuwa tunakuja nayo imefanya imetekwa. Basi kwa hiyo leo nitaendelea sasa. Basi kwa hiyo sasa guys, baada ya sisi kufungiwa mle ndani, ile meli inazidi kusogelea. Yaani Wasomali watu wa ajabu sana. Yaani wametufungia ndani, yaani ilikuwa kila meli inavyotusogelea sisi. Unaona meli ya kijeshi ya Ufaransa, ya Mfaransa, kila ikisogelea meli kama nilivyokuambia ni kubwa. Yaani ndege humo humo ndani kuna helikopta, kuna kila kitu. Basi kwa hiyo ile meli ikazidi kusogelea, na kadri ilivyozidi kusogelea wa Somali wanazidi kuchanganyikiwa, nakwambia wanapiga makelele, nakwambia piga makelele, nakwambia yani wako stand by, wameshaekeana mabunduki, nakwambia stand by. Basi kwa hiyo ile meli ikazidi kusogelea, inazidi kusogelea, inazidi kusogelea. Sisi tupo mle ndani, lakini kuna kama nilivyowaambia kuna vidirisha vidogo kama hivi. Kwa hiyo tunaona nini kinaendelea, ile meli inazidi kusogelea na Wasomali mambo wanayofanya. Yaani sisi mle ndani tunazidi kuomba Mungu, tunazidi kuchanganyikiwa. Basi haya, nani ile meli ikasogelea, baada ya muda ikatoa helikopta. Hey. Yaani sijawahi kuona, sikuwahi kuona meli ya kivita sijui ya kijeshi inakuwaga vipi. Sijawahi kuona. Yaani ndio mara yangu ya kwanza kuona meli ya aina hiyo na kubwa kiasi hiko. Naona baadhi ya watu mle ndani ndio wanasema kwamba hii ni meli ya kijeshi, naona. Basi ya kijeshi sijui ya kivita, wanajua wenyewe. Basi kwa hiyo ile meli ilivyozidi kutukaribia ikatoa helikopta ikatoka kwenye ile meli. Umeona hii meli helikopta ikatoka ikaenda mpaka juu. Basi ilivyoenda mpaka juu ikapanda juu sana, alafu ikaanza sasa kusogelea usawa wetu. Unaona, inataka iangalie, yani ihakikishe confirm kabisa kwamba kitu gani kinaendelea kwenye ile meli yetu. Unaona basi. Yani muda huo ndugu zangu, Mungu ndo anajua, kwa sababu yani nadhani mnakumbuka Wasomali walikuwa wana ile kombola ambalo walitumia kututekea sisi, ile kombola kabisa kubwa kabisa. Unaona, ambalo ndo walitumia kututekea sisi. Yani wamesha seti kombola. Yani wao hawataki kuwataka, wanasubiri watakiwe wao tu. Unaona? Kwa sababu wanajua wao wakianza wao kuwataki, afu wale wakatuwataki sisi na wao pia watakufa. Unaona? Kwa hiyo wao wanasubiri yani attention, wameshaliseti kombola, nakwambia huko ni kelele, sisi mle ndani tushafungiwa milango. Unaona basi. Sisi huko tunazidi kuchanganyikiwa, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Basi. Mungu huyu katutoa mbali sana. Nimwacheni Mungu aitwe Mungu. Hakuna kama Mungu. Mungu ndo anajua. Basi sisi tumefungiwa mle ndani, yani kila mtu anazidi kuomba kadri anavyoweza, Wasomali waendelee kutulia vile vile. Basi kwa hiyo ile meli, ile helikopta ikazidi ikakagua, ikakagua, yani muda mrefu inazidi kutufuata. Unaona, kwa sababu meli yetu si inazidi kwenda kuelekea Somalia, sasa inazidi kwenda ile meli. Huku juu ile helikopta inazunguka, inazunguka, inaangalia, inatufuata tu, inatufuata. Meli yao ikawa inazidi kurudi nyuma sasa. Unaona, meli yao inazidi kurudi nyuma, helikopta tu ndio inatufuata sisi, inakagua, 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 inakagua. Basi Wasomali nao nakwambia ya. Nakwambia zidi kuchanganyikiwa. Basi na sisi ndio hivyo tunazidi kuchanganyikiwa basi. Kwa hiyo narudi tena upande wa pili wa wazazi wetu, familia zetu na nini. Basi mama yangu pale ni amechanganyikiwa, nakwambia amechanganyikiwa, analia, analia, analia. Kwa akawa hajui yani cha kufanya, hajui afanye nini, hajui afanye nini. Zaidi tu kuwapigia simu ndugu zangu, bwana nani Rozi amepata tatizo hili na hili na hili na hili. Unaona? Basi sasa sielewi na nini na nini. Akarudi nyumbani siku hiyo baada ya kugombana sana na yule msimamizi wa meli na nini na nini, na nini, akarudi nyumbani. Basi baharini usiku kucha, nakwambia imeenda vile vile, meli inatufuata, inatufuata, inatufuata.
Meli, yani hamna kitu kinachoendelea usiku ule, hamna kupika, hamna kufanya nini, hamna. Yani tulivyokaa vile tumeminyana, maana siku ile yani ndio hivyo hivyo, hamna kichofanyika. Basi ikaenda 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 mpaka ile asubuhi, yani hatukulala kwanza, tunakaa tunaangalia standby nini kina, sababu ile nani wale Somali bado tunasikia wanazunguka, kwa tunajua ile meli ile helikopta kule juu bado yuko natufuatilia. Basi anyway, sijui ikawaje ile helikopta baada ya kujiridhisha kwamba sijui hamna kitu kinaendelea kwa muda ule, wameshateka labda wanatupeleka Somalia. Naona sijui baada ya kuona kujiridhisha kwamba ni hivyo ilivyo, ikabidi sasa helikopta irudi, nafikiri ikaamua irudi sasa. Basi yeye Mzee John na Mr. Paul. Sasa Mr. Paul yeye ni Mkristo, nimwambie, na yeye alikuwa na Biblia yake mwenyewe. Unaona? Alikuwa na Biblia yake kubwa kabisa, hii Biblia kubwa. Ambaye ni Agano Jipya na Kale kubwa mwenye. Basi sasa Mzee John muda wote huo, yani tumekaa sisi wengine tunaogopa huko nje hiyo helikopta itafanya nini na nini. Kumbe mzee wa watu muda wote huo yani alikuwa anafikiria atafanya nini ili kuweza kuitupa ile Biblia, ni kuitoa katika umiliki wake. Nye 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 nye. Maisha haya. Haki ya Mungu. Yaani muda wote ule yani alikuwa anahangaika ile Biblia aitoe kwenye begi lake, aitupe tu sehemu yote ile. Naona basi kweli akafanikiwa. Kahangaika hangaika hangaika, kaitoa ile Biblia kaitupa. Sasa sisi tukaiona, na kwa sababu tumekaa tumebanana hivi, tutaitupa wapi? Ulipokaa kairusha pembeni. Sasa sisi tumeiona. Naona basi sisi tukamuuliza Mr. Paul, anaitwa Mr. Paul, baba, vipi hiyo Biblia mbona hivyo? Naona ndio hivyo, kwani vipi? Tukamwambia Mr. Paul wewe si Mkristo. Mkristo? Mkristo nani kaambia mimi Mkristo? No. Mr. Paul jamani, wewe unaitwa Mr. Paul. Mr. Paul, kwa jamani hebu tusizoeane. Mimi na nyinyi tumejuana kwenye meli tu. Mr. Paul nani kaambia mimi naitwa Mr. Paul? Eh? Mimi naitwa Abdulrahman sijui. Wewe Mr. Paul ndiyo mimi. Kwani vipi jamani? Yaani jamani, maana tulikuwa kwenye matatizo lakini ibidi tucheke. Yaani ilibidi tu, yaani kucheka pale ilikuwa ni muhimu tucheke. Yaani mtu ana Biblia kabisa. Tena bwana mtu hata uwe Biblia una. Mimi Mkristo lakini Biblia sina, kanisani siendi na nini na nini na nini na nini. Lakini mtu na Biblia yake kabisa anayo. Wewe kwa sisi wa Kristo iko ni kitu kingine. Unaona, wewe mtu tunamchukulia vingine. Unaona? Basi si mimi nitafanya nini au nani atasema nini? Unaona? Kila mtu na maisha yake. Yaani hatukuamini. Wewe Mr. Paul, jamani hebu tusiharibiane Tusiharibiane, kila mtu na maisha yake. Umesikia? Hebu niacheni. Anyway, basi Mr. Paul yule akatupa ile Biblia, akajitupa kabisa. Yani na vile kashona wote tumeshajua kama akatupa, ndio akachukua kabisa akairusha uvunguni. Umeona? Basi kwa kuna kijana mwingine pale Mkristo akasema mimi Biblia sina, naomba kabisa hiyo Biblia. Yule mvana akachukua, mimi nilikuwa nayo. Mimi nilikuwa natembea na Biblia yangu ndogo lakini Agano Jipya na Agano la Kale. Umeona? Kwa yule mvulana alikuwa hana Biblia, akasema mimi Mkristo naomba tena hiyo Biblia. Umeona? Kwa sababu nienda kwenye sikujui. Nitafika sitofika sijui, yote ni mpango ya nani? Ya Mungu. Naombeni mimi hiyo Biblia. Akaichukua ile Biblia. Basi. Haya, baada ya kuchukua ile Biblia, yani Mr. Paul anamaliza tu kuikabidhi ile Biblia, Msomali huyo kaja. Alituambia mambo ya Ukristo na Uislamu, akaja. Ti. Basi Msomali kuja, ehe, wewe rafiki yangu, anamuuliza sasa Mr. Paul. Maana Mr. Paul amekaa, yani amekaa ndo mlangoni kabisa, mlangoni hapo yule Msomali ndo huyu. Umeona? Yani nyie maisha haya. Da, anyway. Basi yule Msomali akaja, he, wewe rafiki yangu dini gani? Anamuuliza yule. Kwanza akamwambia unaitwa nani? Akamwambia naitwa Abdulrahman. Sasa unajua ile alivyoitamka ile Abdulrahman, akamwambia lakini unaweza ukaniita tu kifupi Abu. Sasa Msomali maanake hata hajamaliza sasa, Msomali kabisa ibidi ashangae.
Unaona, sijui wao kwao majina wanaitana vipi, lakini kama ni Abdulrahman ninavyofikiri, maana mle wengi ndio hivyo majina ya Abdulrahman, Abdalai, sijui Abdul Latif, sijui Abdul nani na Abdul Kadir, sijui Abdul nani. Unaona wengi wako mle, Hasani sijui nani, yaani majina yao ni marefu marefu, alafu hawaitani ile kifupi, wanaitana hivyo marefu marefu. Unaona, kwa hiyo huyo alisema Abdulrahman, alafu iti niite tu kifupi Abu. He? Yule Msomali ikabidi ashikwe kwanza na bumbuazi. Naona sasa, kwa sababu alikuwa bado hajakalili nani Mkristo nani Muislamu nani jina lake nani jina, basi kwa hiyo hakusumbuka sana, lakini jina langu mimi sasa maajabu alikuwa kalikalili Rose. Haya, kwa hiyo akawa amekaa pale na yule akakaa naye kabisa. Sasa hapo tayari meli ishaondoka, kwa hiyo wako safe sasa. Naona basi hapo ndio wengine wakaanza kwenda jikoni, huku tunawasikia wanaanza kupika pika, unaona, basi wanaanza kuimba imba wenyewe, yani tayari kwa wao wameshawini kututeka. Basi haya, kwa hiyo yule sasa ndo anazidi kutuongelesha pale. Sasa kama ndio tunaongea, kukumbukeni kuwa kuna mwanamke mgonjwa, naye tulikuwa naye chumba hiko kimoja, mgonjwa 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 sana. Basi kwa yule mdada, yani hapo tumbo yani muda wote huo, yani ilikuwa kama kapigwa na ile bumbuazi. Umeona? Kwa hiyo siku sasa ile baada ya meli na nini kutulia na yeye sasa ndo yani akaanza kuumwa na tumbo. Unaona? Basi hapo kuumwa yule mdada akaanza kuumwa umwa na tumbo na tumbo. Na hajala, alafu mgonjwa muda wote huo akawa kaka kwenye tension kwa muda mrefu. Unaona? Yaani amekaa kwenye hiyo, afu kwanza ni mgonjwa, niwaambieni anatakiwa kufanya operation ya kizazi. Unaona? Alafu ndio hivyo muda wote amekaa na njaa. Yaani ilikuwa ni hatari kwa kweli. Alafu amekaa na tension pia muda wote huo. Unaona? Kwa tumbo likaanza kumuuma. Umwa pale, umwa dada wa watu. Sasa yule nani Msomali alipokuja huyo Abdalla, Abdullahi sio Abdinani. Mimi nitamwita kifupi tu hivyo hivyo. Alivyokuja kabidi ndani kuna wale watu nilikwambia, kuna watu kwa mtoka, kuna mtu, kuna mkaka alikuwa ametoka Brazil, ndio ikabidi amwambie pa, yani huyo kidogo alikuwa ndio huyo alifungua mlango wa jikoni tukatoka. Huyo kaka kidogo alikuwa kaamua kujikaza, ndio ikabidi amwambie samani samani, huyu ni mgonjwa. Unaona hapo sasa ndo anaanza kumwambia huyu ni mgonjwa, anaumwa sana sana hivi, alikuwa anatakiwa aende Tanzania kufanywa nini, kufanywa operation, hebu msaidieni kitu chochote kile, kama ni chakula au nini na nini. Unaona? Basi yule oh, you are sick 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 sick. Yaani lugha tulikuwa tunaongea mle jamani, Mungu ndo anajua. Sick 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 sick. Okay, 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 okay. Wait, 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 wait. Basi yule akaenda juu kwa wenzie kule, kumbe hakuambia pia hilo, kwa sababu yeye ndio alikuwa anaripoti, lakini hakuambia wenzie kama kuna nani, kama kuna mgonjwa. Akaenda kule juu akachukua chupa. Wasomali wanapenda sana sukari na maziwa. Akachukua chupa ya maji akaijaza maji, ni maji ya baridi, akaijaza maziwa, akajaza maziwa, akajaza maziwa, akajaza masukari na kumbe kibao, eti ndio anamletea mgonjwa. Basi sasa kumbe sasa alichokifanya akabeba chupa mbili, chupa moja akambebea yule mmoja, nyingine akaletea mimi. Akabeba nyingine akaletea mimi, alafu maziwa mengine akaweka kwenye kopo lingine. Maziwa tu kawaida. Maziwa haya yalikuwa ya kwetu sisi. Naona tulikuwa tuna kopo kubwa sana la maziwa ya kwa ajili ya chai ya maziwa nini asubuhi. Basi ndio lenyewe wakashachukua, yani hilo ndio wamelichukua kule jikoni. Sasa ndio hivyo wameshakupa kila kitu. Wakachukua ile mikopo ya maziwa peleka juu kwao, wanakula maziwa wale watu ni balaa. Basi haya, kwa hiyo yule akasema naumwa, wakaleta ile kopo, yule Msomali akaja pa, drink this one, you'll be fine, you'll be fine, everything good, everything good. Akamletea ile chupa maziwa, akamwambia Rose. Mimi sasa anaanza kuniongelesha, anaanza kuniletea mapozi yale, najua yale mapozi mapozi, Rose, yani ile kama ile, sio hata nieleze vipi, yani ila nyinyi watu wengine yani alianza kuletea sura ya mapenzi mapenzi, Rose, this is for you, akanipa ile kopo. Sasa mimi hapo mimi sina habari nini, maana na mimi mwenyewe nilikuwa na njaa. Kumbukeni wakati tunatekwa nilikuwa nimelinga chakula sikula, kwa mimi nikachukua tu lile, sikuangalia hata sura yake, nikachukua tu lile Nikachukua na yale maziwa mengine alikuwa ametupa, basi nikayaweka. Sikuwa tena hiyo nguvu ya kula, nikaiweka tu hapo pembeni kwanza. Basi haya, kaendelea kukaa pale, tukajua ataondoka. Kakaa pale pale sana, anza kuongea tena na yule nani Mr. Paul ambaye alijifanya Muislamu, alijifanya Muislamu. Basi akaanza kumwambia yule anaitwa Rose, naye anatokea Tanzania eh? Anaanza kumuuliza yule sasa kuhusu mimi. Akamwambia yule naye anatokea Tanzania. Akamwambia okay. Mwambie ni mrembo. Yes, sasa anamwambia yule Mr. Paul. Sasa Mr. Paul akaanza kuogopa sasa kuniambia mimi, unaona? Kwa sababu kumbuka mle ndani kuna watu zaidi ya 10. Unaona? Alafu hiyo situation tulionayo ndio imetoka kutekwa. Alafu yule ndio anamwambia mwambie vitu kama hivyo niambie mimi. Alafu na hebu niambie yeye mwenyewe anajisikia yani anaogopa watu watamchukuliaje. Naona? Basi akaanza kuniambia Rosie, kuna kitu huyu bwana ananiambia hapa. Unaona? Sababu alikuwa anamnong'oneza amekaa karibu hivi. Basi amekaa kabisa hivi karibu basi. Akaanza Rosie, huyu bwana Abdulrahman kuna kitu ameniambia hapa nikwambie. Hivi vinavyoongea ndo aongee ile moja kwa moja. Yaani kama ile anajishtukia shtukia. Kuna kitu huyu bwana ameniambia nikwambie. Sijui nikwambie, watu wote maana wanamtolea macho. Unaona basi. Mimi sikuwa hata na nini, nikamwambia wewe ongea vipi? Unaona, mimi naogopa bado, yani bado tunaogopa tuelewe basi. Anasema eti wewe ni mrembo. Mrembo? Si tumetekwa tuko katikati ya hali kama hiyo unaniambia mambo ya urembo? Na sasa sikumjibu kitu. Yule akamwambia yule Abdulrahman akamwambia mbona ajibu kitu? Umeona? Akamwambia Rosie eti na yeye alikuwa anaita Rosie, alikuwa anaita Rosie huyo baba, huyo Mr. Paul. Rosie eti rafiki anasema eti mbona hujibu kitu? Ila nyie jamani, aise, haki ya Mungu, maisha haya. Basi mimi nikamwambia sasa unataka nijibu nini? Nikamwambia wewe, nikamwambia yeye sasa, nikamwambia wewe Mr. Paul unataka nijibu nini bwana? Wewe utakuongea naye, ongea naye mambo yenu, kwa nini unaniongelea mimi? Umeona? Basi. Haya. Yule sasa akashindwa la kumwambia yule sijui, basi kweli wakaanza kuongea mambo yao basi, kwa sababu ilikuwa usiku sana. Baadaye yule Msomali, okay, if anyone want anything please tell me, okay? Tell me, okay? Come here. Akawa anatuonyesha hapo nje ya nanili, nje ya ile meli mlangoni pale, unaona. Nilipokuwa nimesimama kwenye sehemu ya kwanza, kama mlikuwa mnaona, nimesimama mlangoni sehemu ya kwanza. Naona basi naweza kuangalia juu, basi kama mnasimama hapa mnaita tu, mkita jina langu nakuja, kama kuna chochote mnaniambia. Basi haya, wakatoka mwenyewe wakafunga tena mlango na hiyo kufuli na hiyo nini hii ya kufungia, akafunga, kaenda kule pia akafunga. Basi wakajipanga sasa. Sasa tunawaona iko kwa sababu ilikuwa ni usiku, lakini kuna taa sasa. Umeona taa zile baadaye ile ndege kuondoka, kwa hiyo taa zile wakaziwasha. Kwa hiyo tukawa tunaona kila kinachoendelea. Basi tunaona pale wanatoka wenyewe, wanaenda wanachukua maji, unaona maji ya bahari wale wanatawaza wenyewe, wakimaliza wanaenda mbele kabisa ya nani ya ile meli. Wako na bunduki zao, wanachukua bunduki, anaweka hapa pembeni, anaanza kuswali. Ai, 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 ai. Yaani kitendo hiko kikawauzi Waislamu tuliokuwa nao mle, yani wakawatukana. Yani kabisa. Yaani mko katika meli hii mliolia watu, meli hii mliotokea watu afu mnaswali kabisa. Basi wale watu walikuwa swala tano, yani kila wakati wanapokezana wanaswali, wanaswali. Basi yani bunduki iko pembeni hapa, alafu anaendelea kuswali. Yani wale Waislamu tulikuwa nao wacha washangae kwanza. Umeona? Basi